Mtazamaji wa Shamba Hub TZ, tunaendelea na makala zetu za kilimo na ufugaji, na leo tuko hapa maeneo ya Nane Nane Mbeya, Tanzania. Tumekuja hapa baada ya kusikia kuwa kuna ng'ombe mkubwa katika maonyesho haya. Tuko na mwenzetu hapa, atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na ng'ombe huyu. Bwana, karibu sana.
Asante.
Bwana, jina lako kwa wale ambao hawakufahamu, lakini pia tueleze aina ya ng'ombe hii ambayo tunaiona hapa, ni ng'ombe mkubwa kabisa na vitu vingine.
Asante. Kwa majina naitwa Wilbert Atangi Ngewe, ni afisa mifugo, natokea halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Nipo hapa kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane katika banda la halmashauri ya wilaya ya Mbarali.
Ndio.
Mbele yetu ni ng'ombe wa nyama wa kisasa aina ya Simento, ana umri wa miaka 5, ana uzito wa kilo 900.
Naam. Naam. Kilo 900.
Ndio.
Aha. Na aina hii imekuwa ni ya kawaida kufugwa kwa wakulima mbalimbali au ni mbegu ngeni kwa baadhi ya watu?
Hii ni mbegu ngeni baadhi ya watu, kwa sababu kuna aina nyingi za mbegu ya ng'ombe wa nyama wa kisasa. Kuna Borani na huyu hapa ambaye tunaye ni aina mpya Simento, inatokea asili yake ni Afrika Kusini. Ni ng'ombe ambaye ana sifa ya kutoa maziwa, vile vile anatoa nyama.
Yeah.
Kitaalamu tunaita ni dual purpose animals au cattle. Kwa hiyo ana uwezo wa kutoa nyama na ana uwezo wa kutoa maziwa, lakini performance yake kwa ukubwa ana perform vizuri zaidi upande wa nyama, na upande wa maziwa anatoa.
Ndio.
Upande wa nyama, endapo atatunzwa vizuri katika hatua za awali, ana uwezo wa kuongezeka wa kilo 1.4 kwa siku, kwa kila siku, kilo 1 na gramu 400 kwa siku kama akilishwa vizuri katika hatua za awali.
Kwa kila siku. Ndio.
Maziwa, ng'ombe jike aliyezaa kwa mara ya kwanza ana uwezo wa kutoa maziwa lita 6,000 kwa mwaka. Mzao wa pili ana uwezo wa kutoa maziwa lita 9,000. Kwa hiyo ni ng'ombe ambaye ni multipurpose.
Naam, naona ni mkubwa kweli kweli. Mbegu hii kiuhalisia inakuwa ni zile mbegu za kuchanganya au ni mbegu ambayo zinazaliwa tu?
Hii ni mbegu pure, si mbegu ya kuchanganya. Ni mbegu kwamba ni origin, haina mchanganyo, hatuja cross. Ni mbegu ya kisasa.
Ndio.
Ndio.
Aha. Na matunzo yake yapoje hasa kwa ng'ombe hawa?
Matunzo yake ni maana tunaelimisha wafugaji wetu wafuge ng'ombe kisasa, waondokane na ufugaji wa kienyeji, waache free range, waanze kufuga intensive, kwa maana wafungie ndani, wafuate kanuni za ufugaji bora, kwamba wachague mbegu ambayo ni ya kisasa, kwa safi safi, wafuge katika mabanda ambayo ni ya kisasa, lishe nzuri, ndio waweze kuperform vizuri, wa control magonjwa kupitia kuogesha na kuwapa chanjo.
Aha.
Kwa hapo ndio anaweza kuperform kufikia kiwango chake cha juu.
Aha. Na madawa yoyote ambayo wanakuwa wanatumia ng'ombe, labda chanjo na vitu vingine?
Madawa yapo, kuna madawa ya kuogesha kwa maana ya kudhibiti kupe.
Ndio.
Haya wanapata kupitia majosho, na serikali imetoa ruzuku kwa ajili ya nani kuogesha hii mfugo hii majosho yao.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuna chanjo ambazo zipo, kuna chanjo ya magonjwa muhimu kama CBPP, kuna kimeta na foot and mouth disease, ugonjwa wa mkwato na mdomo.
Ndio. Aha. Gharama yake sasa, ng'ombe kama huyu akiwa mkubwa kama hivi ana thamani ya shilingi ngapi kwa pesa za Kitanzania?
Kwa jinsi alivyo mbegu yake, ubora wa mbegu yake na yeye alivyo, huyo ng'ombe thamani yake kwa sasa hivi ni shilingi milioni 10.
Ndio.
Kutokana na sifa nilizozitaja kwamba ni ng'ombe ambaye ana ukuaji wa haraka, ni ng'ombe ambaye ni multipurpose, unapata maziwa na vile vile anazalisha nyama.
Ndama mmoja, tumesema ng'ombe mkubwa kama huyu ni shilingi milioni 10. Je, kwa ndama mmoja ana gharimu shilingi ngapi?
Ndama inategemea na umri, tunaangalia umri na ukubwa wake. Mathalan, ndama ambaye anaweza kuwa na miezi 4 ana uwezo wa kuuzwa kwa shilingi milioni 2.5. Ndama ambaye ana umri wa mwaka mmoja anaweza kuuzwa milioni 3. Kwa mfano ndama ambaye tunaye hapa, huyu anauzwa shilingi milioni 3, ana umri wa mwaka mmoja.
Milioni 3 ndama mmoja.
Na hapo tumeweka ndama wawili, kuna ndama wa asili na ndama wa kisasa ambaye ni uzao wa simento.
Ndio. Ndio.
Tumeweka hapa kwa maana ya kutoa elimu watu waweze kulinganisha ukuaji wa ndama wa asili na ndama wa kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi mtu akiangalia hapo, kwa sababu hao ndama wote umri wanalingana, ni mwaka mmoja. Akiangalia ukuaji ataona ni wazi kwamba ndama wa kisasa wanakuwa haraka ukilinganisha ndama hawa wa asili.
Ndio.
Huyu ni mbegu ya Tarime, asili yake kutoka Mara. Kwa hiyo kupitia mfano huu mkulima anaweza kujifunza kwamba kumbe ufugaji, kufuga ng'ombe wa asili wanachelewa ukuaji ukilinganisha na hawa ndama wa kisasa.
Na ng'ombe wa kisasa.
Kwa hiyo ndio kilichopelekea hata bei yake utakuja kuona huyu ana bei kubwa ukilinganisha na huyu wa nani wa asili. Huyu bei yake inaweza kuwa shilingi 800,000.
Huyu wa kienyeji, huyu wa kisasa.
Ndio. Huyu ni wa kisasa.
Kwa hapa inaweza kufika 800,000, 900,000,
800,000, 900,000. Huyu anazungumzia milioni 3.
milioni 3.
Umri sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba wafugaji wajifunze kupitia hili kwamba kufuga ng'ombe wa kisasa anakuwa haraka, anaingia sokoni mapema, gharama zake zinarudi kwa muda mfupi.
Naam. Turudi huku sasa. Na uzaaji wao upoje hawa? Labda anazaa watoto wangapi uzao wao?
Uzazi wao wanazaa ni ndama mmoja kama ilivyo kwa ng'ombe wengine.
Ndama mmoja. Ndio.
Ikitokea anaweza kazaa wawili, lakini si common. Mara nyingi ni ndama mmoja.
Mmoja. Aha. Sawa. Sasa kwa yule mtu ambaye anahitaji kufuga hivi sasa, tunamwambia afate taratibu zipi hasa ili kuhakikisha kwamba anafuga kisasa, lakini pia anafuga ufugaji wenye tija?
Kwa wafugaji ambao wanataka kuingia kwenye mfumo wa ufugaji wa kisasa, kwanza tuna mfugaji wetu mkulima ambaye tutatoa elimu na ndio ambaye ameleta mfugo huu, ana mawasiliano yake. Anaweza akapata elimu kupitia mfugaji wetu ambaye ni kama mfugaji wa mfano. Mawasiliano nayo anaweza akawasiliana kupitia mimi mtaalamu afisa mifugo ama moja kwa moja kwake yeye.
Ndio. Naam.
Kwa mawasiliano kwa namba ya kwangu mimi afisa mifugo ni 0755 18 38 21.
Ndio.
Akitaka kuwasiliana na mfugaji mwenyewe huyu anaitwa Rushu Ranching, anapatikana kwa namba 0758 97 99 55.
Ndio. Ndio. Tano. Naam. Mtazamaji wa Shamba Hub TZ, hayo ni mawasiliano ya mfugaji wa ng'ombe huyu, lakini pia mawasiliano yake huyu kama afisa mifugo umeyapata hapo. Kama unahitaji mbegu bora ya ng'ombe, hawa ni ng'ombe ambao wanakuwa kama unavyoona ni wakubwa kwelikweli, na ng'ombe huyu alipofikia hapa gharama yake ni shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa ng'ombe mmoja, tofauti na wale ng'ombe ambao tumewazoea, ng'ombe wa kienyeji. Na ndama kama alivyokuambia hapo, ndama wa kisasa shilingi milioni 3 kwa ndama mmoja. Wewe kama mfugaji ukipata mbegu kama hii, basi ni fursa kwako. Kwa ng'ombe mmoja kupata milioni 10 si haba kwako wewe mfugaji. Una lolote lile la kumwambia hivi sasa yule ambaye anahitaji kufuga?
La kuambia wafugaji ni kwamba wabadilike kutoka ufugaji wa kizamani wa kufuga kundi kubwa ambalo halina tija na badala yake kufuga ng'ombe mmoja. Kama ng'ombe mkubwa kama huyu ni milioni 10, ng'ombe wa kienyeji au wa asili wanauza kwa shilingi 400,000, 500,000. Ili ulinganishe na hii itabidi uuze zaidi ya ng'ombe 10. Kwa hiyo na shauri waachane na mfumo wa zamani, wabadilike kwa ufugaji wa kisasa.
Naam. Tuache mfumo wa zamani, tubadilike tuwe ufugaji wa kisasa, kwani ng'ombe huyu anaweza akatoa ng'ombe wa kienyeji hata 10 au zaidi ya hapo kwa gharama yake. Mimi ni Sauti Biego, tulikuwa hapa katika maonyesho ya Nane Nane na tumekuletea kuhusiana na ng'ombe huyu mkubwa kabisa kama unavyoona, hadi kimo anaelekea kutopita. Ana miaka 5 mpaka hivi sasa na ukubwa wake ndo kama unavyouona hapo, na ndama hao wana mwaka mmoja mpaka hivi sasa, si ndio?
Ndio.
Na gharama yake umeisikia na ukubwa wake umeuona. Hatuna la ziada kutokea hapa Nane Nane. Mimi ni Sauti Biego, nilikuwa hapa na ndugu yangu
Wilbert Ngewe.
huyu ni afisa mifugo kutuelezea mbegu hii ya ng'ombe. Shukrani sana.
Asante. Asante.